Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'du. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na wanfa' bina ma 'allamtana wazidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Hii ni majlisi ya nne na twataraji kuwa itakuwa ndo majlisi ya mwisho tukifanya taaliq juu ya maneno ya shekhe wa mkoa wa Mwanza, Shekhe Kabeke, Allah muongoze, akiwa anatetea tafsiri yake, akitafsiri kauli ya Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nahli, wa alamat wa bin-najmi hum yahtadun. Akasema tafsiri yake ni mwenge wa uhuru, baada ya kuwa alikosolewa na watu mbalimbali kunako tafsiri hii, tukataraji akija kuzungumza atakuja kunufaisha umma wa Kiislamu na kuwasaidia Waislamu elimu ambayo wengi hawakuwa nayo kunako tafsiri yake hiyo. Baada ya kurejea katika tafsiri za masahaba, tafsiri za matabiin, tafsiri za wanachuoni mbalimbali, hatukuikuta tafsiri yake hiyo. Tukataraji kwamba atakuja kutupa marejeo ya tafsiri yake hiyo aliyoitoa. Tukasikiliza sauti yake hiyo mwanzo mpaka mwisho, hatukuona marejeo yoyote ya tafsiri yake hiyo. Lakini jambo lingine ambalo labda ndo limetupelekea sisi tufanye taaliq juu ya hii sauti yake, kwanza sauti yake hii ya pili ya kutetea tafsiri yake hiyo inaenea na imeenea kwa sababu iko katika mtandao wa YouTube kama ilivyoenea sauti ya mwanzo ambayo ndo kuna kosa la hiyo tafsiri, akitafsiri kauli hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sauti ya pili hii tukataraji kwamba atatuonyesha mahala alipotoa tafsiri hiyo, lakini sauti yake hiyo ikawa ni ya kutetea ile tafsiri aliyoitoa. Sasa tukataraji kwamba utetezi wake huu utatupa matunda na faida za kielimu kuturejesha kule alikotoa tafsiri yake. Tukaona mwanzo mpaka mwisho hakuna alikoturejesha katika tafsiri na alikotuonyesha. Fahimu tumekwa. Na sisi twazidi kumuomba kwamba atuonyeshe marejeo ya tafsiri hiyo aliyoitoa. Sisi tumemuomba marejeo, sio lazima viwe vitabu vyetu, kwa sababu mwanzo mlisikia kwamba mawahabi tafsiri mpaka atoe Fauzani ndio wataikubali. Simlisikia maneno yake, au aitoe Ibn Uthaymeen, fahimtum ya ikhwan, au mpaka ije katika Ibn Kathir. Sisi tukasema tunataka marejeo, achana na vitabu vya mawahabi, tupe vitabu vyenu nyinyi mnavyovitegemea. Katika mashehe zake aliyowastaja kwamba ametafsiri Qur'ani pasina kitabu chochote, alimtaja Khalfani, Kiumbe na wengineo. Sisi tukamwomba, tunaomba katika hao mashehe uliowataja Ni wapi ni nani katika wao aliyetafsiri tafsiri hii uliyotutafsiria hii aya? Fahimu ya ikhwan. Kwa hiyo tunamuomba marejeo, alafu marejeo yale ndio tutarejea sisi tuyadurusu na tuyapime na tafsiri za maswahaba na tuone wao ni wapi wametoa na wao. Mmenielewa ikhwan? Kwa hiyo maneno ya shekhe mwanzo mpaka mwisho hakuna mahala ambapo wametutajia nini marejeo, sio marejeo ya vitabu wala marejeo ya sauti, jambo ambalo lazidi kuweka wazi kwamba shekhe amekosea, ila hataki kukubali kwamba kakosea. Fahimtum? Hataki kukubali kwamba kakosea, na sisi tunamwombea kwa Allah tabaraka wa taala amuwafikishe shekhe arudi nyuma na arekebishe hapa ambapo kapakosea na kapaharibu. Na hakuna jambo la kheri, miongoni mwa alama za kupendelewa kheri wewe ni pale ambapo unapokosea ukaletewa mtu akakukosoa. Fahimtum? Na sasa katika dini ya nini? Dini ya Allah tabaraka wa taala, tofauti na yule mtu ambaye amekosea alafu kosa lake hakupatikana wa kulikosoa. Fahimtum? Ikawa ni dhima juu yake. Lakini unapokuwa umekosea wakapatikana watu wakaja wakakukosoa, hili ni jambo unatakiwa kumshukuru kwalo Allah tabaraka wa taala. Fahimtum? Lakini si kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kujiosha na kujisafisha kwa watu ionekane wewe hujakosea. Mmenielewa ya ikhwan? Na anasema al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, maneno haya waga na wasomea mara kwa mara, kama alivyosema katika Siyar A'lami Nubala. Anasema al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake hiki Siyar A'lami Nubala, juzuu ya 7 safha ya 393, alamatul mukhlisi annahu idha utiba, alama ya mukhlis. Imamu Dhahabi amefariki mwaka gani? 748. Amefariki mwaka 748 Hijiria. Tupo katika mwaka 1440 na ngapi? Na sita. Kwa hiyo utajua ni miaka mingapi imepita tangu amefariki huyu mwanachuoni. Simenielewa ikhwan? Alafu na aje atuambie kwamba na yeye ni muwahabi. Al-Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala anasema alamatul mukhlisi, alama ya mtu mwenye ikhlas, annahu idha utiba, anapokosolewa, anapokemewa kwenye jambo ambalo si sahihi alilolifanya, simenielewa, la yubarri'u nafsahu, haisafishi nafsi yake, hakimbilii kuihami nafsi yake. Simenielewa, hakimbilii kuihami nini nafsi yake, bal ya'tarif, bali anakiri. Anachotakiwa ni kufanya nini? Ni kukiri. Wayaqul, kisha anasema rahimallahu, Allah amrehemu, amuhurumie, man ahda ilayya uyubi, yule ambaye amenizawadia nini? Kasoro zangu. Mmenielewa ikhwan? Yule ambaye amekuzawadia nini? Kasoro. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekukosoa katika jambo la dini, fahimtum, na wewe ukathibitisha kwamba umekosea na nafsi yako inakusuta kwamba umefanya nini, umekosea, unachotakiwa wewe ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye amekutumia mtu aje kukuzindua katika lile kosa ulilolifanya. Kwa sababu na sasa unapokuwa ni kiongozi Ukifa, simenielewa, na watu wakakufuata kwenye lile kosa, basi dhima unayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, taulizwa. Fahimu ikhwan. Sasa ndio hicho ambacho tunakumbusha kwamba shekhe Allah muongoze na amlainishe moyo wake, arudi nyuma, aseme jamani, ndugu zangu, mimi kweli nilikosea, hii tafsiri nilitoa tu mwenyewe mimi kama mimi, wala sina maegemeo. Kumbe tafsiri yenyewe haikuwa sahihi. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Simenielewa? Basi jambo linakwenda vizuri, na hii itazidi kumnyanyua nafasi yake mbele za watu, kwanza mbele ya Allah na mbele za watu anaowaongoza. Naam, tumalizie, tuendelee kusikiliza maneno yake shekhe wa mkoa akiendelea kuweka wazi na kuzizungumzia jambo hilo, kwa sababu sauti yake tulikuwa tujaimaliza. Fahimu ya ikhwan? Naam.
Rasulullah na yuko Tanzania ni BAKWATA illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe.
Hapa alikuwa anazungumzia kauli yake, alikuwa anazungumzia kwamba kila aliyoko Tanzania na ametamka la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, huyo ni BAKWATA, isipokuwa atakayekataa. Simenielewa? Na hii kauli tuliifafanua katika kikao kilichotangulia, tukasema maneno haya hayajanyooka pia, kwa sababu sisi tunachokijua mtu akisema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, huyo ni nani? Muislamu, si ndio hivyo? Mtu amekuwa Muislamu, sio mtu akitamka, yani hata kama yuko Tanzania, hata kama yuko Mwanza, simenielewa? Sasa yeye anasema kila alitamka la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, madamu yuko Tanzania, huyo ni nani? Ni BAKWATA. Tukasema BAKWATA ni chombo ambacho kimeasisiwa, si ndio hivyo? Hakikuwepo. Je, kabla ya BAKWATA mtu akisema hayo maneno na akiwa Tanzania ni nani? Mmenielewa? Tujalie, maana mimi sijui BAKWATA imeanzishwa mwaka gani. Tujalie labda BAKWATA imeanzishwa mwaka 1960, si ndio hivyo? Tutoe mfano. Je, yule Muislamu aliyekuwepo kabla ya mwaka huo, kuanzia mwaka 1910, 1920, akisema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, yeye ni nani? Hapo ndo utajua kabisa kwamba maneno ya shekhe hayajanyooka, itaka yanyooke. Nini alikusudia hapa? Ni kitu gani amekikusudia? Sisi tukajitahidi kumwelewa kwamba labda alikusudia kwamba Mtanzania yeyote Muislamu kuna huduma ambazo akizihitaji lazima apitie BAKWATA, si ndio hivyo? Ni kweli, sisi tukasema hiyo ni kweli, kwa sababu BAKWATA ni taasisi kongwe katika nchi yetu ya Waislamu, si ndio hivyo? Ni taasisi kongwe na ni taasisi ina muda mrefu, na serikali imekuwa ikitoa huduma kwa Waislamu kupitia taasisi hii. Kwa hiyo imekuwa kwa sababu ya ule ukongwe, serikali inaiamini hii taasisi, baadhi ya huduma zinapitia kwenye taasisi hii. Kama nakusudia hivi, basi hili halina shida, simenielewa? Halina shida. Ina maana hapa sio itikadi, hapa ni huduma, umenielewa? Na wao wanatakiwa kujua kwamba wameaminiwa katika hili, serikali na waamini, na ndio maana baadhi ya huduma, baadhi ya vyeti wanakuomba vyeti vya nani? Vya BAKWATA. Lakini taasisi ni nyingi. Kwa hiyo nafasi hii sisi tunawaombea kwa Allah, viongozi wa BAKWATA waitumie vizuri, wasiwabague Waislamu. Zile huduma ambazo kwa mfano kuna vyeti vya ndoa, si ndio hivyo?
Kuna barua za mataasisi, kusajili taasisi, kuna barua nyingi. Kwa hiyo hizi ni amana wamepewa na Allah tabaraka wa taala, wao wasimamie haya. Simenielewa? Hata kama serikali imewapa wao, lakini watambue pamoja na hivyo haya Allah tabaraka wa taala atawauliza. Fahimtum? Kwa hiyo kama anakusudia hili halina shida. Simenielewa? Kuna mtu anaweza kawa si BAKWATA, lakini hizi huduma kwa sababu zamuhusu yeye kama Muislamu, nyinyi mnatakiwa mzitekeleze bila upendeleo wowote ule, kwamba huyu, kwa sababu inawezekana mtu mwingine ana taasisi nyingine, lakini huduma hii kwenye taasisi haipo, mpaka upitie wapi? BAKWATA. Kwa hiyo wao wanachotakiwa ni kuwahudumia Waislamu wote bila kuangalia kwamba wako taasisi gani. Kwa hiyo kama anakusudia hii, anakusudia maana hii pia, maana hii kwamba kila Muislamu katika nchi hii anayesema la ilaha illa Allah atakuwa ni BAKWATA, bado pia maana yenyewe haijanyooka. Naweza kukuta mtu mwingine ni taasisi, yuko kwenye taasisi fulani, simenielewa? Na wala sisi hatujiiti kwa majina ya taasisi kwamba mimi ni taasisi fulani, mimi taasisi fulani. Hii taasisi ni vyombo kama atakavyosema mwenyewe shekhe wa mkoa kwamba ni vyombo vya kutuwezesha sisi kufanya nini? Kufanya kazi. Simenielewa? Haya maneno yeye mwenyewe pia atakuja kuyaradi mwenyewe shekhe wa mkoa. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba kweli kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya huduma tunazipata kupitia wapi? BAKWATA, kwa sababu ni chombo ambacho kimeaminika katika serikali yetu, na ndio maana huduma hizo nyingine zinapitia kwao. Kwa hiyo wao walisimamie hili kwa sababu ni dhima, umenielewa? Kwa sababu ni dhima upande wao, tuomba Allah wafanyie wepesi kwenye hilo. Naam.
Si tushikane. Hata sisi taasisi jamani, ni vyombo vya kutuwezesha kufanya kazi.
Ehe, umesikia? Sisi tushikane, ndio maneno ya nani? Ya shekhe wa mkoa, tushikamane. Haya taasisi sijui nini, maana yake anasema taasisi zisitugombanishe, taasisi zisitugawe. Tumeelewa? Taasisi zinatusaidia sisi kufanya nini? Kazi. Kweli? Fahimtum? Sasa kusema kwamba kila Muislamu Tanzania aliyesema la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ni nani? Ni BAKWATA. Hii kauli haijanyooka, ina maswali mengi. Yaani kana kwamba shekhe analazimisha watu wote wawe BAKWATA au taasisi zote zisitambulike, itambulike BAKWATA. Kauli yake ina maswali mengi hii, lakini tuiache kama ilivyo, yeye ndo anajua alichokikusudia. Lakini uzuri mbele huko amethibitisha kwamba kuna taasisi nyingi, kwamba taasisi zisitugawe, taasisi zisitugombanishe, tushikamane. Mmenielewa ikhwan? Lakini pia taasisi ni vyombo vya kutuwezesha kufanya nini? Kazi. Kwa hiyo taasisi yote, na bila shaka naye anataja taasisi ya BAKWATA na taasisi nyingine, ni vitu vya kutuwezesha sisi kufanya nini? Kazi. Na ni kweli taasisi haitakiwi watu kuwagawa. Sisi kinachotugawa hasa ni pale tunapoiacha njia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaacha njia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tukiwaacha wale, hatuwezi kushikamana. Hatuwezi kufanya nini? Kushikamana. Lazima tutakuja kugawanyika. Kwa hiyo sisi ili tushikamane, lazima tubaki katika ule mstari wa njia iliyonyooka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anna hadha sirati mustaqima. Na ndio maana huko nyuma aliposema maadui zetu wanashikamana, maadui wetu sijui wa nini, sisi tukamwambia sisi kwenye dini yetu Uislamu una misingi ya mshikamano inajitosheleza, hakuna haja ya kuangalia maadui zetu wamepatana hawajapatana, sisi tunaangalia misingi aliyotujengea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hizo taasisi tutapimwa kwa kazi.
Anasema na hizi taasisi hatutopimwa kwa taasisi, tunapimwa kwa kazi. Hizi taasisi pia tunapimwa kwa nini? Kwa kazi. Allah atufanyie wepesi, ajalie kazi zetu ziwe kwa mujibu wa mafundisho Ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa masahaba ridwanullahi taala alaihim. Fahimtum? Kwa hiyo shekhe bado nukta anajaribu kuiacha. Nukta ndo ile ile, shekhe wa mkoa, tafsiri hiyo umepata kitabu gani? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, ndo bado tuko hapo hapo. Na katika kazi ambazo tunaomba shekhe azifanye ni kuwaonyesha watu tafsiri alikoitoa hiyo.
Je, unawafanyia Waislamu? Watu wanapiga piga kelele hapa. Sipaona juzi tunachanga sisi michango yetu, tunajenga vituo vyetu. Juzi kaja Mama Samia. Mama, tunajenga. Sema hongereni kwa kazi. Piga 100.
Haya, shekhe anasema tufanye kazi, tuwafanyie Waislamu kazi kutokana na dhamana ya hivi ambavyo tumepewa. Kisha akasema kwamba wao wanachanga, wanajenga vizuri, wanawachangisha Waislamu, wanajenga, nadhani anakusudia hospitali na mengineyo. Haya yote tuomba Allah tabaraka wa taala awajalie wayasimamie vyema na matunda yapatikane na Waislamu wanufaike. Fahimtum? Sio mbaya. Kisha akasema amekuja rais mama, wakamwambia mama tunajenga, mama akawachangia 100. Fahimtum? Hapo sisi tunasema alhamdulillah. Kwanza tunamwombea dua nzuri rais kwa mchango wake huu mzuri. Allah aujalie uwe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama na ukubali mchango huu. Na hii ndivyo tunavyowazoea viongozi wetu na hasasa rais wetu kuwasaidia Waislamu na kuwasaidia watu kwa ujumla na jamii kwa ujumla. Amekuwa akitoa michango mbalimbali katika mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo alhamdulillah, tumeombea Allah mkubalie sadaka yake hii, lakini pia tunaombea hawa viongozi ambao wamekabidhiwa sadaka hii, Allah awajalie, awape utendaji mzuri, ili sadaka hii matunda yake yapatikane, ili Waislamu wote waweze kunufaika, wao wasimamizi na wale wanaosimamiwa na wengineo na vizazi na vizazi. Kama wanajenga hospitali, faida zipatikane, Waislamu waje kunufaika na hiyo hospitali, na Allah wajalie usimamizi mzuri katika hizi amana ambazo wanapewa kuzisimamia. Sisi tunaweza kusema hayo. Pamoja na hayo, twazidi kusisitiza, tunamwomba shekhe marejeo ya tafsiri yake yako wapi? Fahimtum, atupe marejeo ya tafsiri ya hiyo aya wa alamat wa binajmi hum yahtadun, kwamba kilichokusudiwa hapa ni mwenge.
Katibu toa anataka kutokea huku kapitia huku kajisahau. Mzee 100 hiyo. Hivi unasikia hizi matambo ya show wilaya sasa wanajenga usiku na mchana, ni hiyo 100 ya mama.
Allah atie baraka kwenye hiyo mia ya mama iweze kufanya kazi na faida zipatikane. Na nyinyi tunaombea Allah wajalie miisimamie vizuri kabisa, ili siku mama akija akute kitu ambacho kizuri zaidi, ili aweze kuzidi kutuchangia. Na hii ni ya Waislamu wote, nyinyi ni wasimamizi, ni Waislamu wote. Ina maana mama ametuchangia Waislamu wote ambao tutanufaika na hospitali hii. Fahimu ikhwan? Nadhani na hospitali hawanufaiki Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni huduma ya nini? Ya kijamii. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaombea Allah wajalie utendaji mzuri katika hili, ili mama siku nyingine akute kabisa matokeo mazuri ya mchango wake na achange zaidi ya hapo. Kwa sababu kweli mnaweza ukawa una nia nzuri, wewe umepewa kama shekhe wa mkoa wa kusimamia, lakini akaja mtu mwingine katika utendaji wako akakutia dosari. Sisi kazi yetu ni kuombea dua. Nyinyi viongozi, shekhe wa mkoa na timu yako mliopewa hilo, mlisimamie vizuri, Waislamu wanufaike na hiyo michango ambayo imetoka kwa mama. Kwa hiyo alhamdulillah, tunazidi kusema Furaha yetu itazidi pale utakapotupa ulipotoa hiyo tafsiri. Yaani furaha yetu sisi tunaomba utupe marejeo ya tafsiri hiyo. Tumefurahi kwa mchango wa mama, hatuwezi kukataa kufurahi. Mama ametuchangia ili tuweze kupata hospitali, alhamdulillah. Na ndio maana tunakuombea wewe dua, Shekhe wa mkoa, Allah akujalie na wasimami na wasaidizi wako kuweza kupata malengo ya huo mchango, kituo kisimame, watu Waislamu tunufaike. Lakini tunakuomba furaha yetu iweze kusimama vizuri, utusaidie wapi ulikotoa tafsiri hiyo, kwamba mwenge ndiyo uliyesemwa katika kauli yake Allah, wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Furaha hapa itazidi kabisa, simenielewa? Yani itakuwa ni furaha juu ya furaha, lakini furaha yetu bado tuna kiu. Umetutajia jambo kubwa la mia ya mama, alhamdulillah, na sisi tumwombea dua, umenielewa? Sasa tutajie na hili la tafsiri ulikoitoa. Sasa hili tupe tafsiri, sisi hiyo ndio tunachokitaka. Tafsiri shekhe amepata wapi? Wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Naam.
Sallallahu ala Muhammad. Na BAKWATA hii tumekuwa wazi, tunasema.
Naam, tunaomba muwe wawazi sasa kwenye tafsiri. Mmekuwa wawazi alhamdulillah, mnasema Allah afanye wepesi. Na sisi tunakuomba shekhe kuwa muwazi kwenye hii tafsiri. Hii ni ya kwako au ni ya nani? Umepata wapi tafsiri hii? Ipo au umeipatapataje? Nani kakutangulia? Basi tunakuomba uwazi kwenye tafsiri yako hiyo. Wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Wakati unaitoa uliitoa kifua mbele, kifua kikunjufu mbele ya watu, simenielewa? Sasa ukiombwa marejeo unasema mnifuate. Hapana. Kama ulivyotupa tafsiri tunakuomba tusaidie marejeo. Sisi wengine ni walimu, wako watu wengi wamekusikia ni walimu, ni mashehe, na wao wanataka watumie tafsiri yako, ila sasa wanataka mashiko, simenielewa? Nataka mashiko. Wewe umeegemea wapi kwenye tafsiri yako?
Mnaona sasa kukaa maneno maneno tu, wanakula tunakula.
Sasa shekhe, mimi nachoweza kusema shekhe wa mkoa, kuwa na subra. Watu lazima watakusema tu, kusema ni kawaida, simenielewa? Wewe madamu ni shekhe, tena shekhe wa mkoa, watu watasema, watakusema yale ya wanayoyasema kama yanahitaji kufafanuliwa yanafafanuliwa. Katika yale yanayosemwa na watu kuhusu wewe ni kuhusu hii tafsiri, kwamba shekhe katupoteza, tafsiri hii haipo, tumeitafuta hatujaiona. Sasa kama wewe hutakiwi kuja na kuwatisha na kuwaogopesha. Nasikia yani, nakumbuka yale aliyosema hapo nyuma kwamba mimi mkisikia nimetoa tafsiri ya Qur'ani msiniguse. Tukasema wewe sio mtume, haushushiwi wahai. Tuna haja ya kukuhoji shekhe wetu, tafsiri hii umepata wapi? Simenielewa? Kwa hiyo watu wanasema, watu watakusema, watu watafanyaje, yako watakayokusema ya haki basi unayatazama, unamwomba Allah msamaha na unarekebisha. Kuna watakayo kusema ya batil, unaachana nayo, unamwomba Allah anakupa subra. Madamu wewe ni kiongozi na unasimamia nafasi kubwa kama hiyo, kusemwa huwezi kuepuka. Simeelewa? Huwezi kufanya nini? Ikiwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisemwa, na wakila anayesimama katika njia hii ya da'wa lazima atasemwa na atahojiwa. Simenielewa ikhwan? Kwa hiyo watu watasema, wanakusema kuhusu jambo gani? Ngoja tumsikie Sheikh.
Tunakula, tunafanya kazi. Kwani ameoni kwenye Qur'ani zimeandikwa wal amilina? Sasa mimi nitashinda pale Yemela najenga nashika nini, afu nyumbani kwangu nafika nawaambia hospitali BAKWATA hiyo, BAKWATA hiyo. Sasa tuambie toa nipe 20,000 ya kula nyumbani.
Sheikh anasema watu wanamsema, na katika yale wanayomsema kwamba yeye wanakula, wanakula tu, sijui anavyo. Katika yale wanayomsema shekhe kwamba yeye anakula, fahimu. Naye akawajibu asema lazima tule kwa sababu tunafanya kazi. Tunafanya nini? Kazi. Kwa sababu sisi hatuwezi kushinda hospitali pale, tunajenga tunajenga, alafu tunarudi nyumbani hatuna kitu. Simenielewa? Tunakula lakini tunafanya kazi. Basi hii mimi sina taalik, kama anavyosema no comment. Fahimtum? Kwa sababu yako baina yao na Mola wao. Fahimtum? Yako baina sisi, tuwadhanie vizuri kwamba wanafanya kazi. Fahimtum? Tuwadhanie vizuri kwamba mashekhe wanafanya kazi, wanajenga hospitali na nini. Basi si tunaomba Allah ajalie matunda yaonekane. Fahimtum ya ikhwan? Matunda yafanye nini? Yaonekane, na Allah awape awazidishie ikhlas katika hayo anayofanya, kwa sababu haya mambo bana, haya mambo huwezi kuyaingilia sana kwamba hao sijui wanakula wanafanyaje, mpaka uwe je ushahidi unao, alafu natafuta nini mpaka uchunguze hayo. Fahimu tu. Na kweli kama watu wanasimamia vituo kama hivyo vikubwa na vinaonekana na matunda yanaonekana, lazima na wao wale. Sasa watasimamiaje bila kula? Fahimu tu. Sheikh akatoa dalili wala amilina alaiha, japo hii inakusudia watu wa kukusanya zaka. Simenielewa kwamba watu wanaokusanya zaka na wao wanapewa fungu katika zaka, kwa sababu wanaihangaikia, wanatoka huku na huku wanakusanya zaka. Simenielewa? Sasa alhasil, mimi sina taaliki kubwa kuhusiana na hayo kwa sababu ni mambo ambayo kwa hali yoyote, fahimu, chochote unachokisimamia kesho mbele ya Allah lazima utakitolea majibu tu. Simenielewa? Kiwe ni chako binafsi, ni cha Waislamu, utakitolea majibu. Kwa hiyo vitu ambavyo mahakama yake iko mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni kujitahidi kutengeneza baina yako na Mola wako. Fahimu? Baina yako na nani? Na Mola wako. Tunasimamia misikiti, tunasimamia vituo, ni kujitahidi kutengeneza baina yako na Mola wako na kujali na kujua kwamba hiki unachokisimamia utakuja kuulizwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati, nyote ni wasimamizi na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kunako kile alichofanya nini, alichokisimamia. Sisi tumuombee dua. Fahimtum? Tunawaombea dua shekhe wa mkoa. Fahimtum? Hiyo michango na hizo pesa, kama ile mia ambayo tumepewa na mama, kwa sababu wasimamie vizuri, matunda yapatikane na Allah wajalie usimamizi mzuri. Fahimtum? Ama maneno ya watu kwamba mnakula mnafanyaje, nyinyi endeleeni kusimamia vizuri, jiaminini, achaneni na maneno ya watu, simamieni hizi mali za Waislamu ili Waislamu wapate matunda. Kwa hiyo hakuna haja sana shekhe wa mkoa kusimama mbele za watu ukajibu mambo kama haya ambayo hayana hata ushahidi, au wanaokuambia unakula hawana ushahidi, umekula nini, umekula nini. Fahimu? Achana nao, tuachane na hao, kwa sababu maneno haya ni kama maneno, ni maneno tu, watu lazima waseme. Sisi tunataka turudi kwenye nukta, tafsiri umepata wapi? Wa alamat wa binajmi hum yahtadun, tusaidie tafsiri. Simenielewa? Sisi tunataka tupate elimu. Achana na maneno ya watu wanaotuhumu maneno ambayo hayana ushahidi, unakula unafanyaje, au usiwajibu, watakupotezea muda. Wajibu hao ambao wanahitaji elimu. Simenielewa? Kwa sababu shekhe huwezi kusimama kujibu tuhuma ambazo hazina ushahidi. Achana nazo. Hawa wanaongea ongea tu, inawezekana mambo tu ya umbea umbea ya nini. Sisi tunataka utujibu sisi ambao tunataka elimu. Wa alamat wa binajmi hum yahtadun, kuwa kilichokusudiwa hapa ni mwenge wa uhuru. Na kile kisa ulichokitaja cha sahaba mtukufu kiko wapi? Kimethibiti hilo basi. Ama hawa wanaosema sijui watu mnakula mnafanya, achana nao, wao hawana ushahidi, wanakupotezea tu muda. Wewe endelea na kazi, Allah akusaidie kwenye hilo.
Sema Ilikuwepo.
Allah wafanyie wepesi, muendelee kufanya vizuri, muendelee kufanya vizuri lakini msitusahau kutusaidia hiyo tafsiri mlikoitoa.
Wazee wetu wamefanya mambo makubwa sana. Pamoja na hayo waliofanya wazee wetu, lakini bado wanatukanwa. Leo tunajigaragaza pale BAKWATA Mbugani. Bila kina Sheikh Fereji na Mzee Bala tungekuwa pale. Lakini anasimama mtu anawatukana tu wale wazee.
Hapa sijui Sheikh anamsema nani kwamba kuna wazee wanatukanwa, wanafanyaje? Haifai Muislamu kumtukana. Kwanza matusi katika Uislamu ni haramu. Matusi kwenye Uislamu ni haramu, haifai kumtukana mtu yeyote, au Muislamu asio Muislamu. Na inakuwa mbaya zaidi kumtukana Muislamu, na sasa kama ni kiongozi haifai. Matusi ni haramu na kutukanana tumekatazwa katika Uislamu wetu. Sibabu muslimi fusuqun, kumtusi Muislamu ni uovu, ni ufasiki. Kwa hiyo si tunatoa nasaha kwa yeyote anayewatukana hawa wazee ambao washatangulia au wengine wako hai, si sawa sawa. Ni nasaha nzuri. Wazee ambao wameshakufa kama wana kheri wamezifanya, sisi tuwaombee dua. Allah anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Fahimtum? Huo ni umma ushatangulia, ni watu washatangulia. Fahimtum? Wanayo ambayo wameachuma na nyinyi mnayo yenu ambayo imefanya nini? Mmeachuma. Kwa hiyo wazee kama hao ambao walikuwa ni viongozi, wamefanya kazi na nini, kama kuna makosa waliyafanya tuwaombee msamaha kwa Allah na tuwaombee maghfira, na kama kuna yale walioyapatia basi Allah walipe kila la kheri. Fahimtum? Na wazee ambao wako hai tuwaombee kwa Allah hidayah, Allah waongoze na awaimarishe, waendelee kuyasimamia majukumu waliopewa ya Waislamu kwa ukweli na uadilifu na kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa salafu salih. Naam.
Waombeeni Mungu, wamefanya kazi kubwa na sisi tumekuja tunafanya.
Naam. Sheikh anazidi kusisitiza kwamba na wao wanafanya. Mimi labda kwenye hili kwamba sioni kama kuna haja kutumia nguvu kubwa kuwaambia Waislamu kwamba unafanya. Hili wataliona ukifanya kweli, wewe fanya tu, watu wataona. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, Allah ataona amali yenu hayo mnayoyafanya. Simenielewa? Kwa hiyo Shekhe, usitumie nguvu kubwa kusema, kuambia watu kwamba sisi tunafanya. Waambie kwa matendo. Wewe ukifanya, Allah anaona kwamba umefanya. Umenielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam naona kwamba umefanya. Waumini pia watafanya nini? Wataona. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni, Allah ataona kwamba umefanya. Simenielewa? Na watu wanaona kwamba umefanya nini, umefanya. Lakini ukisema na sisi tunafanya, na sisi tunafanya, na sisi tunafanya, ni kama vile unawapa nguvu hawa wanaongeongea maneno bila ushahidi kwamba haufanyi. Kumbe wewe unafanya nini? Unafanya. Hawa wajibu kwa matendo, usiwajibu kwa nini? Kwa maneno. Wewe wajibu kwa vitendo. Simamishe hospitali hiyo waione. Nenda sema tumefanya hiki, tumefanya hiki, tumefanya hiki. Watakuwa wanakuona kwenye uzinduzi tu kwamba tumezindua hiki leo, tumezindua hiki leo, tumezindua hiki leo. Lakini unavyosema tu kwamba tumefanya, tumefanya, hii inaona kwamba achana nao, tuachane na hao ambao wanakusumbua kwamba hujafanya, umefanya, umekula. Turudi kwetu sisi ambao tunataka dalili, tunataka ushahidi wa tafsiri yako. Wa alamat wa binajmi hum yahtadun. Ni wapi umepata shekhe tafsiri hiyo? Acha kuwajibu wale ambao hawana hoja, tujibu sisi ambao tuna kiu ya elimu.
Na Sheikh Rashid hawa mpaka miguu inakuwa mibovu kwa kuchimba mawe ya msikiti ule wa Nyakato pale Buzuruga. Hapo leo unakuja unataka tu ndio uwe imamu.
Oh, mzee Rashid akisimama kiuno kinacheza hivi. Kinacheza kitacheza hivyo hivyo.
Naam, shekhe wetu wa mkoa mpaka hapo hajatuonyesha marejeo ya tafsiri yake. Kazungumza mambo mengi, simenielewa. Kazungumza juhudi za wazee, simenielewa, juhudi za wazee. Kwa hiyo na kuonyesha namna baadhi ya watu wanaowatuhumu kama vile kuna baadhi ya watu wanadogesha juhudi zao, wanang'ang'ania wawe maimamu na wanakuja na hoja kwamba labda hao maimamu wamezeeka, hawawezi kusimama vizuri mimbari. Sasa hayo pia mimi nasema ni katika majukumu ambayo mnatakiwa kuiangalia kwa elimu na kwa insafu. Sio kwamba eti mtu kwa sababu yani anapewa uimamu kwa sababu alichimba mawe. Sifa za uimamu si kuchimba mawe, simenielewa? Kwamba mtu alichimba mawe mengi ya msikiti au ya kiwanja fulani ndo apewe uimamu. Au sifa ya uimamu si kwamba alitoa pesa fulani. Sifa za imamu zimeandikwa kwenye vitabu. Kama mtu hana sifa ya uimamu anawekwa nyuma, hata kama kiwanja alikinunua kwa pesa zake akakitoa. Simenielewa? Swala la uimamu sio swala la shekhe wa mkoa kwamba yeye ndiye anaweka sifa za imamu. Ni jambo lishawekewa tayari utaratibu kwenye Qur'ani na Sunna. Simenielewa? Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anawaongoza watu yule msomi wao wa kitabu cha nani? Cha Allah. Na mwingine aliyehifadhi zaidi kitabu cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Na sifa zote zimetajwa. Sasa haiwezekani akaja mtu Suratul Fatiha hajui, lakini kwa sababu alichimba mawe ndo mkampa uimamu, alafu mtakuwa hapo sasa mnakuwa mnakosea. Simenielewa? Kwa hiyo shekhe wa mkoa, sifa za uimamu zishatajwa tayari ndani ya vitabu. Nyinyi ni kuziangalia na kuzitekeleza kwamba wewe uwe imamu wa msikiti huu kwa sababu una sifa 1 2 3 4, sifa 2 3 4. Kwa hiyo mzee wetu huyo uliyemtaja mimi simjui, Allah muhifadhi na ampe afya njema. Na make wewe Sheikh amesema kiuno watu wanasema kiuno kinacheza. Allah muimarishe, ampe afya njema mzee wetu huyo. Kama kuna mtu atakuwa ni bora zaidi kuliko yeye kuwa imamu, ni bora akatangulizwa, na fadhila zake za kuchimba mawe zitabakia pale pale. Haina maana asiposwalisha yeye ndo sadaka yake ya kuchimba mawe haiendi. Na haya hayatazamwi hivyo, na ndo panakuja pana shida kwamba, na haya niwa yanasababisha migogoro, kwa sababu shekhe wa mkoa, Waislamu wanasoma, waone hivi hivi Waislamu wanaenda sokoni, wanafanya biashara, wanalima, ila wanasoma, wanafuatilia. Njia ya kusoma imekuwa ni rahisi siku hizi, watu wanasoma kwenye mitandao, mtu yuko nyumbani anasoma. Siku hizi mtu anafungua TV yoyote huko nje anasoma. Kwa hiyo watu wanasoma, watu wanajua kabisa huyu imamu anayetuongoza hana vigezo. Vigezo vya uimamu watu wanavijua. Sasa wewe ukija shekhe mkubwa ukalazimisha awepo pale, wakati wale waumini wenyewe wanajua kwamba huyu shekhe wetu hawezi. Hii ndo miongoni mwa mambo yanayosababishaga migogoro katika vituo na katika misikiti mingi. Allah tufanyie wepesi. Sisi hili tumeliwekea comment kidogo kwa maneno yako kwamba kuna watu wanasema shekhe fulani mzee fulani asiswalishe asiwe imamu kwa sababu kiuno kinacheza, na wewe ukasema ataswalisha hivyo hivyo na kiuno kikicheza. Umeelewa? Sasa itakuwa wewe huna mamlaka ya kubadilisha sifa za uimamu. Wewe unatakiwa usimamie sheria za Allah zifanye kazi, wewe ni kiongozi. Yaani sio kwamba kumweka imamu kuswalisha mpaka wewe utake. Wewe unachotakiwa ni kuangalia sifa.
Kweli huyu mzee wetu hawezi kusimama mbele za watu akaswalisha, simenielewa? Swala hazitokuwa na utulivu, ile ni ibada. Sasa vitu havitakiwi kwenda kwa ushabiki. Na shekhe mkubwa, shekhe mwenye nafasi kubwa kama wewe, hutakiwi kuyapeleka mambo kwa sura hiyo, kwamba lazima atabaki na atadumu pale pale hata kama kiuno chake kinacheza, kwa maneno yako uliyoyasema. Kwa hiyo hayo tulikuwa tunaweka taaliki kidogo kwa maneno yake shekhe, lakini tutarudi pale pale. Shekhe, tafsiri hujatutajia ulikoitoa tafsiri ya hiyo aya umepata wapi? Shekhe anamalizia maneno yake, anasema
Na ukija kwangu mtu Rashidi hatoki, nakwambia hatoki, atacheza hivyo hivyo na kiuno chake.
sasa shekhe, Allahu musta'an, nitakwambia hivyo hatoki na atacheza hivyo hivyo kama hakuna mwenye sifa za uimamu zaidi yake yeye, na yeye ndio yupo basi. Lakini kama kweli huyo imamu uliyemtaja yuko hivyo hivyo, na wako watu ambao wako vijana labda wamehifadhi kitabu cha Allah, wanaweza wakaswalisha, na inabidi uliangalie tena vizuri hilo. Na nafikiri umesema sijui msikiti uko wapi? Msikiti uko Buzuruga huo. Sisi tunakuomba kwa ajili ya Allah liangalie tena vizuri, liangalie vizuri. Na huyo mzee wetu Allah muhifadhi na mpe afya njema, sidhani kama anaweza kung'ang'ana. Simenielewa? Hawezi kung'ang'ana. Kama kuna namna njia, kuna imamu anaweza kupatikana alikuwa bora zaidi, waangalie kwa namna nyingine, lakini usiweke mkataba kwamba lazima aswalishe hivyo hivyo. Hapa kitu kinachoangaliwa ni swala. Swala ni jambo kubwa, ni ibada kubwa. Angalia swala za watu, simenielewa? Kama kutakuwa kuna imamu au basi weka maimamu hata wawili, wasaidizi wawepo, wa imamu wengine, huyu awe ni imamu mkuu, wawepo maimamu wengine wasaidizi wenye vigezo, kwa sababu swala la uimamu vigezo vyake vishatajwa kwenye vitabu, vipo, simenielewa? Wala hamna kigezo hata kimoja kwamba katika vigezo vya imamu ni sharti wewe umtake au shekhe wa mkoa apende. Inawezekana mtu kawa humpendi, ana vigezo na wewe ni shekhe wa mkoa. Inawezekana mwingine unampenda lakini vigezo hana. Simenielewa? Sasa hapa itakuwa kama vile dini tunaiwekea mambo kama ya siasa, kwamba nishike mkoa usiniponyoke, nishike kitongoji jimbo hili nisiliachie. Kwa hiyo hii mambo si sawa. Mambo ni ya dini na mambo ni ya dhamana. Kama kweli msikiti huo mzee huyo hawezi kuswalisha au anaweza kuswalisha lakini afya yake haimruhusu kutokana na mazingira yake, basi tafuta mtu ambaye anaweza akamsaidia mzee huyo, basi ili ibada zifanyike vizuri. Lakini ukisema hawezi kutoka, sijui afanyeje, atabaki huyo huyo, hoja yako eti alichimba mawe. Simenielewa? Kuchimba mawe sio sifa ya kuwa imamu. Unaweza ukachimba mawe na uimamu huna sifa nao. Unaweza kawa umechimba mawe na unaweza ukawa imamu. Kwa hiyo kigezo ulichokitaja hicho hakipo shekhe wetu katika vitabu vya fiqh kwamba mtu ili awe imamu lazima awe alishiriki kuchimba mawe. Jambo la msingi ambalo tunakuomba, tunarudi pale pale, tafsiri hiyo umepata wapi? Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Naam, mwisho.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuzidishe mapenzi baina yetu.
Naam, mwisho Sheikh amemalizia na maneno yake kwamba tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki, taufiki ya kuyafanya mambo ya kheri, taufiki katika matendo mema. Taufiki maana yake ni Allah kukujalia wewe kulifanya lile unalolikusudia la kheri, kwamba mimi nakusudia kufanya jambo fulani la kheri, alafu Allah akakujalia ukalifanya. Hiyo inaitwa nini? Taufiki. Allah amekuwafikisha, simenielewa? Na dua akaomba tena, Allah atujalie mapenzi baina yetu. Amin. Allah ajalie mapenzi baina yetu, tupendane kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, simenielewa? Na watu wanaopendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni wale ambao wanakumbushana pindi wanapokuwa wamejisahau, wanazinduana pindi wanapokuwa wameghafilika.
Simenielewa? Wanakosoana pindi wanapokuwa wamefanya nini? Wamekosea. Ama watu wanaopendana sio wale ambao wanafanya nini? Wanapambana wala hawakumbushani, hapana. Na kuna maneno hapa huwa tunayasoma mara kwa mara, sijui kama yako karibu, ningependa na mimi niyaunganishe katika maneno ya shekhe hapa ambaye ameyasema katika maneno yake katika dua yake hii nzuri. Fahimtum kwamba Allah tujalie taufiki. Vile vile katika kuongezea, wakati nayatafuta haya maneno pia na mimi namuomba Allah tabaraka wa taala ampe taufiki shekhe wa mkoa atuletee marejeo ya tafsiri yake, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala amjalie shekhe wa mkoa Shekhe Kabeke ampe taufiki ya kutuletea marejeo ya hiyo tafsiri na kisa hicho alichokitoa amekitoa wapi, na je ni sahihi, kimethibiti? Hicho ndicho tunaomba Allah tabaraka wa taala, na tunaomba Allah amjalie hilo Shekhe Kabeke. Lakini pia Allah ajalie upendo baina ya Waislamu, baina yao, na ziunganishe nyoyo zao kwa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia, na Allah ajalie wanapokuwa wanajisahau wajalie wawe ni wenye kukumbushana, wakighafilika awajalie wawe ni wenye kuzinduana, na Allah alainishe nyoyo zao katika kuifuata haki. Twamuomba Allah atuonyeshe haki na turuzuku kuifuata, na atuonyeshe batil na atuwafikishe kuiacha. Mwisho hapa ndo mwisho wa taarifa yetu juu ya maneno ya nani, ya shekhe wa mkoa. Haya maneno kwa nayatafuta sijayaona, lakini tutayasoma wakati mwingine insha Allah kwa faida zaidi, na tukipata wasaa tutafanya taaliq au tutajibu utetezi wa mmoja katika mashekhe anayeitwa Abu Jadawi akitetea tafsiri ya shekhe wa mkoa, kwa sababu wakati kwenye sauti hii tuliyowekea taaliki ya shekhe Kabeke alimtaja Abu Jadawi kwamba watu ukimfuata mbugani pale atakupa Abu Jadawi na wengineo kina Tuwaili sijui nani, watakugaragaza dakika mbili huchukui. Simesikia maneno yake. Kwa hiyo tutaraji labda huyu Abu Jadawi, kwa sababu Sheikh Kabeke mwenyewe amemtaja, huenda atakuwa ametutajia marejeo ya hiyo tafsiri walioitoa. Simenielewa? Kwa hiyo na yeye tutamsikiliza, afu tuangalie, je, kuna namna alivyomnasua shekhe wa mkoa au hakufanya hivyo? Je, utetezi aliofanya unakata kiu ya Waislamu? Ametutajia marejeo? Hilo ndio jambo la msingi. Marejeo kataja ili sote twende tukachukue huko huko. Simenielewa? Tutaona insha Allah katika majalis nyingine zitakazofuata, tutaangalia lile jibu au utetezi wa Abu Jadawi akimtetea shekhe wa mkoa Shekhe Kabeke kunako tafsiri hii wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Naam.